Yaani tunamwambia mtani, sisi ni wananchi.
Ni furaha tosha, hatuwezi kuanza kukimbizana masuala ya bukubuku eti tu nani zaidi. Zaidi ni Yanga msimu huu.
Hii wanataka kufunika. Sasa hii ni funika funika tu.
Nakwambia ni mdogo mdogo. Tunaposema wakati haujafika, kwa sababu tunao muda.
Tuna hakika hao tunapindua meza tu.
Au Simba ni furaha iliyobaki niyo ya kuchangishana bukubuku, bakuli la bukubuku. Kisi hatuna huo muda.
Kwamba ili waonekane wao kuna mwaka huu hawajakosa. Maana wanataka kupata ubingwa kwenye nani zaidi.
Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.
Kwa majina naitwa Idi Rashidi Mwangu, ni katibu wa tawi la Yanga Babati mjini. E bana, kwenye ile shindano lililotolewa juzi la nani zaidi, ni tunakubali kwamba hawa wenzetu wametuzidi, ila sio kana kwamba wameshashinda bado, kwa sababu ile shindano bado linaendelea. Tuna hakika hawa tunapindua meza tu. Hii wanataka kufunika. Sasa hii ni funika funika tu kwamba ili waonekane wao kuna mwaka huu hawajakosa. Maana wanataka kupata ubingwa kwenye nani zaidi. Lakini tunaamini kwa mipango tulionayo. Yaani kama umesikia msemaji wetu juzi Bumbuli alisema bana, kuanzia juzi amezindua rasmi. Sasa tunaanza kupambana. Huku sisi nyuma tulikuwa na mambo mengi. Kwanza la kwanza tulikuwa tunapambania kwanza ubingwa. Tunataka tupate ubingwa. Alafu tulikuwa na process ya kutafuta tena ubingwa wa FA. Tukatoka pale tulikuwa na kazi ya kusajili wanachama. Najua kusajili wanachama ni 29,000 au 32 kwa sababu ni 2000 na form 29 wana makao makuu. Kwa hiyo tulikuwa na mzigo kidogo. Sasa hivi tumeamua sasa tunasimama sasa kwanza. Tunafanya kazi moja kwanza, kupindua meza. Yaani na kuhakikisha kana kwamba kabla ya ligi kuisha utasoma rekodi ya nani zaidi kati ya Simba na Yanga. Wako karibu sana. Kwenye milioni kama 40 au 50. Hiyo si tunaona ni kazi ndogo sana. Kama tumetengeneza bilioni 1 point, hii milioni 40 itatushindaje sisi? Na hakika tutawakamata tu. Hao ngoja wakimbizane kimbizane kwanza. Hii si wanafunika funika. Na wasiwasi na kitu kimoja. Yaani sina uhakika sana kama hizi hela zinatoka kwa washabiki. Na wasiwasi sana. Maana kuna miamala mingine inatoka pap 500,000, lakini sina uhakika sana. Lakini tusisemee hiko. Tunasemea kwa sisi Yanga mipango yetu tulionayo. Yaani naamini mpaka inapofika ile tarehe 2 mwezi wa 7 kwenye finali ya FA nitafute uniulize. Alafu tuangalie na ile takwimu itakuwa inasoma nini. Na hakika lazima tuwaue.
Labda niseme tu, klabu yetu ya Yanga, timu ya wananchi, haijawahi kufeli na wala hatusuisui. Ni swala la muda tu. Unajua ile ni kama kumtanguliza mtu na baiskeli ya mbao. Kwa hiyo tumewaacha kidogo watani washangilie shangilie, tutakavyopita yale ni mpaka tunamaliza. Kwa hiyo wananchi wala wasio na wasiwasi. Tunafurahi kwamba wenzetu wanaona kama na wao ndio ushindi wao mwaka huu, lakini ukweli ni kwamba sisi tuko vizuri wananchi. Utakapofika wakati mtashangaa. Mimi nina uhakika kwa sababu wananchi nawajua. Hawajawahi kuwa na jambo dogo. Kila siku tunafanya vitu vyetu ni mdogo mdogo, lakini siku tukiibuka wanashangaga kwamba ala, kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo msihofu, tutulie wananchi, tutulie, tuende mdogo mdogo, wala hatuhitaji kukimbizana. Yaani hapa tunachotaka ni kuona kwamba wanafikiri wameshinda, alafu pale wanapofikiri wameshinda ndiko tunakopita sisi wananchi. Nakwambia ni mdogo mdogo. Tunaposema wakati haujafika, kwa sababu tunao muda. Na kwa sababu tunao muda, tunasubiri watu wanapojisahau, sisi ndio tunafanya la kwetu sasa. Umeona? Kwa hiyo ndio mikakati yetu, hiyo ndio strategy yetu. Tusubiri kushindana shindana kuonekana kwamba tunapambana. Tutulie. Yaani tunamwambia mtani, sisi ni wananchi. Na kwa sababu ni wananchi, kila kitu ni kiko mikononi mwetu. Yaani yeye tumemwambia atangulie kwa sababu ile ni kama, yani ule ni moto wa mabua. Haufiki mbali. Sisi sasa wananchi tutakaposhika kasi ni kama yani mkaa ule wenyewe wa mpingo, ndio watakapojua sasa wakati huo kwamba sasa ala, kumbe wananchi walikuwa wanatucheki tu. Kitu, lakini nakuhakikishia tunawapiga gap na hakika tutatoboa kabla ya shindano kuisha. Tuna hakika tutatoboa wananchi. Yaani mwaka huu kila kitu chetu, hatuachi kitu, hata nani
Nani zaidi?
Nani zaidi? Bado nakwambia nani zaidi aliyebaki ni mwananchi Yanga.
Shukrani sana.
Unajua sisi Yanga furaha tuliokuwa nayo. Mpaka najua tunachukua ubingwa kombe la ligi, tunachukua na FA kombe la Azam, sio?
Ni furaha tosha, hatuwezi kuanza kukimbizana masuala ya bukubuku eti tu nani zaidi. Zaidi ni Yanga msimu huu. Au Simba ni furaha iliyobaki niyo ya kuchangishana bukubuku, bakuli la bukubuku. Kisi hatuna huo muda. Sisi tunawaza kunyanyua makwapa, kombe la ligi na kombe la FA. Tunawaza sisi klabu bingwa, tuwezi kuanza kufikiria mambo ya bukubuku.
Umesema asema hamwezi kuanza bukubuku na mmeingia kwenye kampeni. Sasa nini unamaanisha nini hapo?
Na hii Simba ndo walianzisha hilo bakuli. Wakaambia Azam, wakaambia tuwezi kufanya peke yenu, wafuateni kapigeni magoti Simba. Wakapigeni magoti Yanga. Hiyo kupiga magoti tukaona wana njaa, tukasema tuwasaidie wapate hela nao.
Kwa hiyo unasema kwamba
Simba ndo wameanzisha hiyo kitu. Sisi hatuna njaa hiyo sisi. Mambo ya bukubuku. Sisi tayari ni mabingwa msimu huu. Wanauliza nani zaidi, wakati tunajua zaidi ni Yanga sisi.
kwa hiyo hilo kombe mmemwachia yeye mwenyewe.
Mwache ashinde apate furaha na yeye, maana hana cha furaha nyingine. Mwache tu ashinde hiyo bukubuku. Na leo huyu ukimfuata mshabiki wa Simba wa kawaida, asema bwana umepiga kula, sidhani hii ni Mohamed analipa yetu hiyo ili ipatikane makula mengi. Na nawaambia hao Azam wangefanya hivi, ukitoa hata shilingi 10,000 au ukipiga kula moja hamna kurudia kula ni hiyo hiyo moja, ungeona ukweli, ungepatikana ukweli hapo. Lakini mtu anakaa tu ndani kwake anatuma hata milioni 10 au laki ngapi, inaonekana kula kadhaa. Lakini mshabiki wa kawaida wa Simba hakuna anayepiga kula huku mtaani, sisi tuko nao. Ukiwauliza vipi, asema waende zao.
Kwa hiyo unasema kwamba Simba anapiga kura zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara 10. Akikaa huyo Mohamed na mwenza na hao viongozi wake wanapiga kula wao tu. Lakini sisi hatuna huo muda. Sisi tunafikiria klabu bingwa, nafikiria tunashangilia vipi ubingwa wetu. Sisi mtu mabingwa msimu huu.
Kwa hiyo kusuasua kwenu ninyi utoja hamjali.
Hamna bingwa mwingine. Yaani hatujali kabisa, hatuna huo muda. Sisi tunawaza sisi kunyanyua makwapa, ubingwa wa ligi na ubingwa wa Azam. Na tunawaza klabu bingwa. Hii mambo sijui nani zaidi na hiyo ya mtaani kwa endelea na bakuli lao.
Umetisha.